Kuwa dalili mojawapo inayoashiria kuwa umeanza kunyemelewa na tatizo la kifedha ni kutengeneza deni jipya ili ulipe deni la zamani. Sasa watumishi wa umma wanatajwa kuwa na madeni mengi yanayozidi kipato chao. Wakiwa kwenye kongamano la elimu ya uzalendo na elimu ya uchumi lililoandaliwa na Shirikisho la Watumishi wa Umma Makada wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mtwara, baadhi ya watumishi hao wakiwamo walimu wamekiri kuwa waathirika wakubwa wa mikopo umiza.
Watumishi wengi tumekuwa tunakumbwa sana na hili tatizo la mikopo. Mtu anakuwa na mikopo kwenye mabenki, tena benki zaidi ya moja, benki tatu nne anakopa, lakini vile vile mbali na benki anakopa kwenye taasisi za kifedha, lakini vile vile anakopa kwa watu binafsi. Kitu kibaya zaidi, kile ambacho tunakikopa hatukitumii kwa ajili ya kujiendeleza kiuchumi.
Ndio unakuta sasa watumishi wengi tunaishia kuhaha, tunapata stresi, tunashindwa kuwa na ufanisi, lakini kwa sababu tu madeni yamekuwa mengi.
Nimepata uelewa mkubwa kuhusiana na namna ambayo naweza kuweka akiba ili niweze kujiendeleza baadaye kuliko kila siku kubakia na dimbwi la umaskini. Lakini pia nimejifunza namna sahihi ya kuweza kuepukana na madeni yasiyokuwa ya lazima.
Elimu ya uzalendo na uchumi imetolewa na mwezeshaji Joel Nanauka ambaye ni mkurugenzi wa Joel Nanauka Foundation. Anaeleza viashiria vya mtu ambaye anaelekea kuwa na tatizo la kifedha.
Unakuta mtu kila wakati ana furaha, ana raha, lakini ukiangalia maisha yake stress kubwa sana ni kwenye eneo la kifedha. Lakini mtu ambaye kila mwezi analipwa mshahara, kwa hiyo pia inaweza kuwa dalili nyingine ambayo inamuonyesha mtu kwamba ana tatizo pia la kifedha. Na nyingine ni unapoanza kuwakimbia wadeni wako. Kuna watu wanakudai na unaona unaanza kuwakimbia. Kuna maeneo huendi, hui free kwenye magrupu ya WhatsApp, kwenye social media, na sababu kubwa inakuwa ni kwamba unaogopa kwamba nikijionyesha pengine kuna watu ambao watajua kwamba nadaiwa na wataniona. Kwa hiyo unakuwa hauna uhuru, kuna uhuru fulani ambao unaukosa.
Haya mafunzo yamekuwa mazuri na kwa kweli tumefurahia sana. Tumefurahia sana kwa sababu yamegusa maisha yetu. Sisi kama watumishi tunahitaji tuendelee kuwa na hali ya uzalendo katika majukumu yetu ya kila siku kwa ajili ya kuhudumia wananchi, raia, lakini pia tunahitaji pia kupata elimu ya fedha.
Mkuu wa wilaya ya Mtwara Mwanahamisi Mkunda akifungua kongamano hilo akasisitiza nidhamu katika maeneo yao ya kazi kwa watumishi hao.
Sisi ambao tuko kwenye hizi nafasi mbalimbali za utendaji za utumishi, tuhakikishe tunafanya kazi ambayo italeta tija, italeta matokeo, lakini pia italeta athari kwenye maisha yetu sisi mmoja mmoja.
Watumishi kutoka kada mbalimbali wamepatiwa mafunzo hayo kuwajengea uwezo kwenye masuala ya uchumi na uzalendo. Hizi ni update za Khomein Online TV. Jina langu naitwa Ramla Masali. Tufuatilie katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Lakini pia endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein Online TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.